Zile kanisa Ruto alipeana pesa na zile kanisa zenye anaenda saa hii wanaendelea maombi, na hayo mimi sitaki kuongea maneno mengi, wacha maombi ifanye kazi, kwa sababu kama mtu anasimama kwa watu mapresident wote wa Eastern Africa kuwaambia ati Kenya imeshindwa na yeye ndio rais, na ati mwenye alikuwa mamlakani alikuwa anashinda, sasa yeye ameshindwa. Si hiyo ni laana tu, hata hajui kitu anaongea.
Kwa majina naitwa John Bosco kutoka bunge la Changamwe. Yangu ya kusema ni kana kwamba marehemu Moi alituambia maisha mabaya, siasa mbaya ni maisha mabaya. Hivi saa hii President Ruto kuja kutuambia Tanzania iko juu kuliko Kenya, inamaanisha kana kwamba yeye ameanza kushindwa na uongozi. Kwa sababu gani? Alituhusia propaganda zikazidi ukweli, na hizo propaganda ikabidi uongozi umulemee kwa sababu ya propaganda nyingi. Alisimama pale Changamwe roundabout akaniambiaje, sio najua mimi na Uhuru Muigai Kenyatta ndio tulijenga barabara ya kilomita 400? Tukamwambia ndio. Alafu mzee wa kitendawili Nandi Shek akakuja karibu ajenda ya serikali, tukamwambia ndio. Kwa hivyo tumsafirishe asubuhi na mapema na wheelbarrow mpaka kwao Mbondo, tukamwambia ndio. Ama namna gani wangwana? Tukamwambia ndio. Alafu hawa mama mboga na watu wa bodaboda tuwatafutie milioni 500, ama namna gani wangwana? Ndio. Bottom up, bottom up, na akaondoka. Saa hii amefikia kiasi ya kwamba kutuambia Tanzania iko juu, Kenya iko chini. Sasa Mr. President, nauliza unaniambiaje mimi mwananchi wa kawaida? Na usisahau nilikuambia wakati Gen Z waliandamana hapa, huyu jamani, huyu muungwana aliangalia akaona hii serikali yake imemwendea mrama, akaenda kutafuta watu wakuja kumsaidia kusiasa 2027 sababu hana otherwise. Akatuletea Joho, Raila akatuletea huyu. Haya, sawa, tumekubali. Lakini je, hata ukituletea hawa waje kumsaidia siasa, je, wananchi watawakubali? Eh? Mwananchi saa hii aangalii kana kwamba huyu ni kiongozi wangu, aangalii ati huyu ni mtu wangu, anaangalia je, ni nani ambaye naweza mchagua at least kidogo maisha yangu ikakuwa nafuu. Kwa njia gani? Ushuru kateremka kidogo, tukaletwa mainvestor Kenya, tukainvest, watoto wakapata kazi na majob mengi, mahospitali ikakuwa na madawa. Hiyo ndio ile mwananchi anaangalia peke yake. Kwa hivyo mambo ya kutuambia ati Kenya iko chini, Tanzania iko juu, Mr. President, tuangalie sisi wananchi wa kawaida, unaweza tufanya nini maisha yetu yakakuwa mazuri. Asanteni sana.
Spika na president wa hii bunge, nakutambua sana, ulikuwa bosi wangu, sasa umekuwa president, usinisahau. Mr. Speaker, nikienda kwa mada, ukweli President William Ruto jana juzi anaendelea mwenyewe kujionyesha kazi imemshinda. Hata leo juzi, tukianza na ya juzi, alisema Tanzania anamsalimia mwanamke, anamwambia Tanzania imeshinda Kenya, wakati Uhuru Kenya ilikuwa inashinda Tanzania. Na sisi tukasangaa mwanamke anamshinda vipi uongozi, mwanamke mwenye anavaa dera kama Samia Suluhu. Wakenya wakasangaa sana kwa mtandao, wakaposti, wakadharau Kenya. Lakini leo amesema, anakasirika tena, anasema mbona Wakenya mnadharau nchi yenu? Na yeye ndio tayari amedharau nchi ya Kenya, Tanzania imeishinda. Hapo nasema President William Ruto pole. Ni ile tu ile machozi yenye ulia kanisani, sasa ndio Mungu anaendelea kukupiga laana. Na umetuambia karibu hii utaweza tupea upongezi ingine fulani, ni kama unakuja kujiuzuru hata hatujui. Mimi sitaki kuongea mengi kwa sababu Ninaona yale maombi makanisa yenye wanaomba, zile kanisa Ruto alipeana pesa na zile kanisa zenye anaenda saa hii wanaendelea maombi, na hayo mimi sitaki kuongea maneno mengi, wacha maombi ifanye kazi, kwa sababu kama mtu anasimama kwa watu mapresident wote wa Eastern Africa kuwaambia ati Kenya imeshindwa na yeye ndio rais, na ati mwenye alikuwa mamlakani alikuwa anashinda, sasa yeye ameshindwa, sio ni laana tu, hata hajui kitu anaongea. Mimi Mr. nini President, nataka kusema hivi, wale wenye wanaomba waendelee maombi. Itafika 2027 kabla Ruto atasema mimi nimejiuzuru, nimeachia Raila. Vile kunaenda ni kama anaona hii nchi imekuwa kubwa kumuliko, kwa sababu leo amesimama mpaka analia machozi, anasema nyinyi wa Kenya kwa mtandao mnadharau nchi yenu, mnaposti vitu yenye ifai, sio mnafanya nini? Najua naye akasema mtu mwenye sio anamwongelea rais vibaya atapita na yeye sio nini. Sasa hiyo ni uongozi gani? Mr. Speaker, kitu yenye nasema hata ninamaliza, endeleeni maombi tu, endeleeni maombi, rais mwenyewe atajiondoa hata bila Gen Z. Endeleeni maombi tu.